Umoja na mapendo. Basi nichukue nafasi hii sasa, naomba tutulie. Sasa ni wakati wa kutambulishana, na nimuombe mkurugenzi wa hospitali yetu ili afike mbele aweze kututambulishia wageni wa kanisa na viongozi wa dini mbalimbali. Baba, karibu.
Asante. Basi kwa sababu wageni kwa upande wa kanisa nafikiri ni wengi sana, mapadri, napenda tu kusema kwa Madamu Kardinali Pengo, karibu sana na nafurahi kukuona tena. Asante. Mimi nakukumbuka ulikuwa mrefu sana. Nilikuwa namwambia zamani. Nafurahi. Asante sana na tunakushukuru kwa kufika katika kubariki, na baraka yako ilete kweli neema ya Mungu kwa ajili ya hospitali. Bila shaka italeta neema ya Mungu ya pekee. Asante Madamu Kardinali, asante sana. Pia napenda kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu, Askofu Edward, karibu sana. Wewe ni wa nyumbani, tunaonana kila mara. Leo asubuhi nilikuwa naongea na Dr. Manuela kwa sababu amekwenda Ulaya, kwa sababu baba yake ni mzee na ni mgonjwa sana. Ameniambia, wewe ukumbuki kama siku hizi tulikuwa tumepita kwa askofu, ukikumbuka mwaka 2020 Agosti tulikuwa hapa kwenye ofisi yako, alafu tulipata mwaliko wako wa kufika katika hospitali yako. Asante. Pia Padre Limo ni Vicar General, ni yule anajihusisha sana na hospitali yetu. Yeye ni kama tunasema katika lugha la Kitalia la lunga mano del vescovo, no? Mkono mrefu wa askofu katika hospitali. Asante. Alafu kuna Padre Administrator, Padre nani, karibu Padre nani. Kwa hiyo Martin, alafu yupo mweka hazina Padre Costantino, mapadri wengi ambao mimi siwafahamu wote, ni bado kidogo, ingawa nipo hapa tangu mwezi wa Oktoba mwaka 2020 sijafa, lakini tunasema karibuni wote. Sawa. Nilipenda sana alichosema Baba Kardinali leo asubuhi, ya kwamba umesema yani nani, wote tunaweza kuwa wagonjwa, sio? Hiyo nilipenda sana kwa sababu mara nyingi sisi tunafikiri tunaishi milele, umesema, lakini wote amesema Baba Kardinali, sisi pia tutakufa. Kwa hiyo alafu mmoja ameniambia asante kwa kujenga hospitali hii. Hospitali hii wamesema ni kwa ajili ya maskini. No, ni kwa ajili ya wote. Kama umefuata vizuri mafundisho ya mwadhamu wa kardinali, amesema ya kwamba wote tupo maskini, na tunagundua ya kwamba tupo maskini wakati ambapo hatuna afya kabisa. Hapo ndio tunagundua ya kwamba tupo maskini. Kwa hiyo ni hospitali kwa wote, si kwa maskini, si kwa watajiri. Niruhusu, ingawa labda nachukua nafasi ya watu wengine, niseme neno moja pia kwa ajili ya masista wa Medical Missionary of Mary, ambao ni wale ambao wakiwa wanatazama mbele wameanzisha hiyo hospitali mwaka 1954. Na hapa ndio nje tumeweka kusudi. Tumeweka. Kuna pia Sister Boda Maria ambaye amefanya kazi mpaka majuzi hapa ndani. Na tuseme kwamba kama jimbo sisi ni kama tumevuna, na nilikumbuka maneno leo ya Mtakatifu Paulo. Amesema mimi nilipanda, Apollo amemwagilia, na alafu amejitokeza mwingine ya wale wajanja amesema na mimi nakula matunda. Sio kweli, hiyo haipo kwenye Injili. Kwa hiyo tunawashukuru, sichukui nafasi zaidi. Alikuwepo pia, uniruhusu pia jambo lingine, kwa sababu ninyi unaona hivi, ninyi ukifikiri tumeanza kujenga hiyo hospitali tarehe 2 mwezi wa Mei 2021. Kwa hiyo imepita miezi mwaka moja na miezi mitatu na nusu, miezi 4. Alikuwepo kabisa. Alikuwepo pia Nziku, yuko wapi? No, nilipenda kweli kwa sababu wao wamefanya kazi vizuri na lazima tuwashukuru. Yuko hapa Nziku? Nziku ametoroka. Alikuwepo Nziku. Huyu ni yule aliyeongoza kazi kabisa, Nziku. Alafu tumesaidiana pia na injinia ya baba Askofu, sio? Mrema hayupo, amesema hawezi kufika labda. Mrema yeye pia ametusaidia kusahihisha mambo fulani. Karibu sana.
Asante sana, karibuni sana.
Asante kwako, asante. Pamoja na wafanyakazi wake 60 na ngapi? Wafanyakazi 68. Kwa hiyo asante. Basi tusichukue muda zaidi. Karibuni wote.